Ndio maana yake iliyokusudiwa inclusive government. Sasa sisi tulitazamia kwamba sacrifice ya CCM kukubali ni ndogo sana, pengine ni change of positions tu basi. Badala ya CCM kutoa rais, CUF ingetoa rais, na CCM wakatoa makamu wa kwanza wa rais. Katiba inasema wazi kwamba mawaziri mtagawana kwa mujibu wa viti vyenu, kwa proportion ile ile ya viti vyenu mlivyo navyo katika baraza la wawakilishi. Katika 2010 ilikuwa proportion na kuwa sisi tupate 7, CCM 9. Lakini uchaguzi huu hata kama CUF ingeongoza ingekuwa mawaziri sawa kwa sawa, kwa sababu wao walikuwa na viti 26, sisi 27. Jimbo moja halikufanya uchaguzi. Kwa hivyo hatukutazamia kwamba wenzetu wangeweza wakayavunja maridhiano kwa kuwa tu watu rais. Hasa matokeo nini? Matokeo ni kwamba wananchi wamekuwa very disappointed. Wananchi, they want change. They have voted for change. Na mimi niwaambieni Watanzania kwamba chaguzi zote za nyuma tofauti na kuwa ni kura 2000 3000. Mara hii tulimshinda Shein kwa kura 25,800 kabisa, very wazi wazi kabisa. Kaleta so many excuses. Sijui uchaguzi umeibiwa Pemba, sijui nini. Juzi Mark Green, balozi alikuwa nini, alisema pale mpaka sasa hivi miezi 8 wameshindwa kutoa ushahidi kwa sababu hawana. Mpaka sasa hivi miezi 8 hawana ushahidi. Kwa hivyo watu disappointed, hasa vijana. Vijana walikuwa kwa kweli wanatazamia patakuwa na mabadiliko. Sisi ilani yetu ilikuwa inatoa hope. Inatoa hope. Tulisema tutatumia rasilimali za Zanzibar, location yake kijiografia, historia yake, utamaduni wake, kuirejesha Zanzibar kuwa hub of East Africa. Zanzibar ingekuwa vile vile ni link katika Indian Ocean, Middle East. Pale ilipo Zanzibar tungeendeleza kwa muda mfupi kwa service center serving the whole of East Africa, hasa kwa mafuta. Sasa hivi tuna coast wanavaa nini, wanatoa mafuta, wanachimba gas kule, lakini hakuna sehemu ambayo wanatoa services kama hizi. Sisi ilikuwa mipango tayari, tushazungumza na watu ambao watakuja kuanzisha service center ku service the whole of East Africa. Tungefungua Zanzibar, tungefungua Tanganyika kabisa. Tungefungua Zanzibar na Tanganyika ingefunguka. Kwa hivyo all these hopes, sasa hivi imagine vijana hawana kazi, wanazurura tu, wananchi ni maskini, hawana matumaini. All hopes. Sasa wenzetu hawaoni hatari iliyopo. Ikiwa utafikisha wananchi waamini kwamba huwezi kuleta mabadiliko kupitia ballot paper, unaelekeza wapi? Ikiwa hawawezi kupata mabadiliko kupitia ballot papers, unawaelekeza wapi? Na ukichukua ukanda wetu ule ulivyo, kuna Al-Shabaab Kenya sio mbali, Somali, They could use that advantage kabisa kabisa. Akaja kuwashawishi vijana pale, wakaambiwa you will never get changes through ballot paper. Wakaingiza watu, na you need only few people kuwasha moto. You don't have to have 100 people. Hata kwa watu watatu tu au wawili akifanya jambo pale, Tanzania nzima inataharuka kabisa. Kwani mtu wa Holland walikuwa ngapi hao? Sio peke yake. Wale waliokwenda kunini kuhujumu hoteli ile ya Kenya kule Nairobi walikuwa ngapi? Hardly 5. Kwa hivyo don't need many people. Na tusisahau kwamba huko nyuma tuna experience katika kupigwa mabomu ubalozi wa Tanzania, wa Marekani Tanzania. Mzanzibari mmoja si mpaka leo anatumika kifungo hapa. Baada ya vita kuanguka kwa Taliban, Mzanzibari kakamatwa kwenye mipaka ya Pakistan na Afghanistan. Sasa you want to plant that seeds, watu wafike huko. Watu wafike huko. Ndio maana sisi tunasema bwana, hii lazima istop kabisa. Lazima istop. Hatuwezi kuendelea kila mwaka watu wanafanya machaguzi. Uchaguzi maana yake sio kuna kupiga kura tu basi. Sio maana yake kupiga kura tu. Lazima wale waliopiga kura, kura yao iheshimiwe. Lazima iheshimiwe. Otherwise, nasema tena, watu wata lose hope.